Niko waba wategereye amakuru y'impamo kuri radiyo na televiziyo Umoja Wetu. N'impamo ko baravuga amakuru. Ni radiyo y'iwacu, yewe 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 yewe. Umoja Wetu TV, Umoja Wetu Radio.
Sawa, ni muda mzuri ambaye yenye tunataka kubashiri neno la Mungu, na mbele ya kubashiri neno la Mungu naenda kujitambulisha. Tumekuwa pamoja na neno la Mungu, lakini mkiwa pamoja na ndugu ambaye anaitwa kwa jina la Reverend Pastor Katoshi Mukwezi, ambaye amesimamia makanisa kwa Minembwe, precisement paroisse ya Uamsho. Sasa Mungu wa mbinguni awabariki. Ninashukuru sana kuwa mbele zenu siku ya leo na kutangaza habari njema kwa watu wote. Ndugu mpendwa, nimesema karibu. Wale ambao wanaonifuata wakiwa mbali, wakiwa Marekani, wakiwa Burundi, wakiwa Kigali, wakiwa kwa Kongo, wakiwa precisement hapa kwetu, nasema tena karibu. Mungu wa mbinguni awabariki. Basi bila kukawia, mara moja tunasoma neno la Mungu na tutalisoma kwa kitabu cha Mezali, sura yake ni 8 na vesi yake ya 17. Tutasoma tu mistari mbili na tukimaliza tutakuwa soma waraka Paulo ameandikia Wakorinto wa kwanza, sura yake ni 13 na tutakuwa angalia vesi yake ya kwanza. Hebu ndugu mpendwa, na tusome tafadhali, na tusome katika jina la Yesu. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na amu utajiri udumuo na haki pia. Amen. Nashukuru sana. Ninasoma mara tena waraka Paulo ameandikia Wakorinto wa kwanza, sura yake ni 13 na vesi yake hiyo ya 13. Tusome pale 13:13 en Corinthiens. Inasema hivi: basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, na haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Amen. Ninataka nimalizie waraka wa Yohana, waraka wa Yohana kwa watu wote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni 4 na vesi yake ya 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anachukia ndugu yake ni muongo, kwa maana aliyependa ndugu yake ambaye asiyemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye asiyemuona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri ambao nasema tena karibu kwa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubali kuwabariki pamoja. Mimi nawakaribisha. Leo nitazungumza neno ambaye yenyewe nasema ya kwamba kumpenda Mungu ili Mungu naye akupende. Bwana asifiwe. Ni ukuvuga ngo ndikuganira ijambo rivuga ngo gukunda Imana kugira ngo Imana nayo igukunde. Ni bande bakunze Imana, ni bande batakunda Imana. Kumpenda Mungu ili Mungu naye akupende. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu nimeisoma kwa kitabu cha Mezali. Kitabu cha Mezali ni kitabu cha Sulemani na ni kitabu ambacho ameandika akiwa mzee. Na kitabu hiki kinazungumza mambo mengi sana, habari za namna, mifano mingi, mifano tofauti ambayo yenye analeta kwa watu wote namna gani ya kupenda Mungu ili Mungu naye akupende. Tutaona watu fulani ambao kwa Biblia ambao ni mfano hai wa nani waliompenda Mungu na nini upendo, sababu tutazungumza habari ya upendo. Na Kiswahili kingine nasema upendo usitiri wingi wa dhambi. Leo nitazungumza amri kubwa za upendo. Nini yenye naomba? Nitazungumza leo baraka 4 Za kumpenda Mungu ili Mungu naye akupende. Baraka, kuna baraka ine za kumpenda Mungu ili Mungu naye akupende. Na leo kutakuja ulizo, je, unampenda Mungu? Kwa mwisho, kama muda inatupermettre, tutaangalia zile maalama za upendo ine, ubye tunaangalia kamere, tunaangalia amahame 10 y'Abayuda bijanye n'urukundo, gukunda Imana, Imana ikabakunda. Muri ayo majambo arenga kwa 5 niyo tureba uyu munsi. Tuhereye ku ijambo ry'Imana ambaye inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao. Ni nani ule mwenye amesema vile? Ni Mungu ambaye amesema ya kwamba nawapenda wale ambao wanipendao. Donc mtu asiyempenda Mungu maanake amejikatala ye mwenyewe. Na Biblia inasema ya kwamba pasipo imani, Waebrania 11 na verse yake ya 6, pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Neno la kwanza, Sulemani, jina ingine anaitwa Edidia. Sulemani ni mfalme wa tatu kwa Israeli ambaye mwenyewe ameongoza kabila 12 za wana wa Israeli. Sulemani alienda kuomba Mungu. Kwanza alianguka katika dhambi muda mrefu. Mungu amemupandisha alipoingia kupouvoir. Alienda kuomba Mungu, akaingia kwa kilima ambayo inaitwa Gibeoni, akaomba Mungu. Mungu akamwambia, omba lile utakalo nami nitakupa. Bwana asifiwe. Sababu akaomba Mungu hekima, akasema Mungu nipatie hekima nijue kuingia na nijue kutoka. Sijui unaomba nini kwa leo mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba Sulemani akaitwa, akaongezewa na mambo mengine, utajiri. Biblia inasema mzuri hivi, inasema utajiri na heshima. Kama unataka utajiri, kama unampenda Mungu, kitu ya kwanza kwanza una utajiri, na walio na Yesu ni matajiri, na utajiri yao haina mwisho. Jambo la pili, Biblia inasema ya kwamba heshima. Kama unapenda uheshimike, pengine bakuheshimie, jamaa ikuheshimie, penda Mungu na Mungu naye ili akupende. Haleluya. Bwana asifiwe. Kukunda imani. Nitasema watu fulani ambao wenyewe walimpenda Mungu, nitapafikia. Jambo la tatu inasema hivi ya kwamba zimo katika utajiri udumuo. Kuna utajiri wa mpito, lakini utajiri wa leo na utajiri wa maisha ijayo. Nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima bukenewe. Bwana asifiwe. Yohana ameona ingine uzima. Baada ya hii uzima kuna uzima mwingine, na ule uzima unabeba mambo tatu. Jambo la kwanza kwanza unabeba utajiri, jambo la pili unabeba heshima, jambo la tatu utajiri udumuo. Ndio maana Petro aliuliza, mbona Yesu tulikufuata tukaacha mambo mengine yote, tutapewa nini? Sababu tulikupenda na tukaacha mambo mengine. Yesu akamjibia, anamwambia, mtu yeyote aliye acha baba yake na mama yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapokea mara 100 na baadaye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Atapokea uzima wa milele. Na wapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Wataniona. Kwanza kumpenda Mungu, jambo la pili kumtafuta, jambo la nne kwa bidii. Nilisoma kitabu cha Waebrania, wale ambao wamekubali Paulo ni mwandishi, inasema hivi, tafuteni kwa bidii kwa na amani. Ile bidii, tafuteni kwa bidii kwa na amani na watu wote. Pasipo hiyo amani hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na hiyo amani. En d'autres termes, amani inatoka kwa Mungu. Usalama inatoka kwa wanadamu. Wanadamu shetu tunapata jitafutia usalama peke yetu. Haleluya. Lakini amani inatoka kwa Mungu. Na Yesu anasema ndiye amani yetu. Kwa kitabu cha Mika 5 na verse yake ya 5 b yake inasema atakuja kama huyu azitwizina ngo niwe mahoro yacu. Donc amahoro tufite ni kuba dufite Yesu. Abadafite Yesu nta mahoro bafite.
Bwana asifiwe. Reka ndigarukemo. Amahoro yacu ni agakiza. Amahoro yacu niwe Yesu. Nuko mu bundi buri udafite Yesu ntafite amahoro. Amahoro rero ni Yesu. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo amahoro iva ku Mana. Biblia inasema ya kwamba wakati ambao nimesoma waraka Paulo ameandikia Wakorintho, anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za wamalaika, nijapoangusha milima, kama sina upendo mimi ni kazi bure. Wagiriki wameona maupendo ya namna nne. Upendo ya kwanza walisema, Wagiriki wanaisema agape. Ile agape ni upendo ya Mungu ambaye yenyewe Mungu alipenda, ambao Paulo Yohana aliandika, alisema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ile ni upendo ya agape. Filio ni upendo wa Griki ambao walisema kwamba ni upendo wa kijamaa. Vipande vishuke, mtu wa jamaa anapasha banapendana. Hawezi ona ndugu yako anahangaika. Kandi Biblia iravuga ngo umuntu wangu ubwoko bwe ni umuadui, ni umushetani. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni upendo wa ndugu na ndugu. Pendo ingine ya tatu Wagiriki waliita eros. Ile eros ni upendo wa bibi na bwana. Ndugu yako wa jamaa, ndugu na ndugu banaweza korogana, bakileta uchonganishi entre wewe na bibi yako, utakataa. Kama unaona mbali utaikemea, parce que ile ni upendo ya ndani, wanasema eros. Kuna upendo ya nne ambayo yenyewe wanasema epitimia. Ile epitimia ni upendo wa donadona, nipe nikupe, binaishia pale, ni kuhusiana. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtatembea kama vile mtapitisha nyayo zenu katika nyayo zangu. Donge tunapaswa pendana bila intérêt fulani. Amen. Inasema ya kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, mimi kama sina upendo ni kazi bure, sababu inadumu. Mambo tatu. Ile tatu kwa Biblia inamaanisha utatu takatifu. Inasema inadumu imani. Bwana sifiwe. Kuna mambo ya dumuo ni imani. Pasipo imani, ndugu mpendwa, haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa njia ya imani, sababu Ibrahimu alipenda Mungu, na sababu kwa njia ya imani ili azimu atembee siku tatu akienda kumtoa mtoto wake Isaka bila kuambia Sarai. Ni kwa sababu hakupenda gawa upendo yake kwa bibi na upendo mwingine kwa Mungu, alipana yote. Yohana amekataa kuoa sababu ya kumpenda Mungu, kusudi alikataa upendo yake kuigawanya mara pili, kusudi upendo moja apende bibi yake na ingine upendo apende Mungu. Akazimu, akaacha kuoa. Alimpenda Mungu kwa moyo wake wote. Jambo la pili, inadumu tumaini. Linasema ya kwamba Zaburi ya 125 inasema wamtumainio Bwana. Yo, haleluya! Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautingiziki, lakini umekaa milele. Hautingiziki. Wandugu wapendwa, umtumainie Mungu. Alaniwe mtu ambaye mwenye anayeweka tumaini yake, anayetumainia wanadamu. Kwa Yeremia 48 verse yake ya 10, alaniwe mtu anayetumikia Mungu kwa udhaifu, ambaye mwenyewe amewekwa kinga lake. Na Daudi amesema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautingiziki, umekaa milele. Sayuni ni mlima ambaye yenyewe imekuwa na eskalie nyingi, karibu eskalie 15 zenyewe walipanda kwenda kuabudu. Na Waisraeli Wayahudi walizoea kusali asubuhi na kusali duze na kusali magharibi. Kwa sababu ya hiyo walishikamana sana siku ya masabato kusudi Mungu wa mbinguni akubali kuwasikia, na Mungu akawapendea ile zaidi. Jambo la tatu, inadumu upendo. Upendo ambaye yenyewe nimemaliza kusema ni upendo gani? Kwa waraka wa Yohana Wa kwanza ile sura yake 4 na verse yake ya 20 inasema, mtu wa yeyote, Bwana asifiwe, mtu wa yeyote asiwadanganye. Mtu akisema ya kwamba anampenda Mungu lakini anachukia ndugu yake ni muongo kabisa. Bwana asifiwe. Kuna katerme kamoja kwa Biblia yenye lituma Petro wakati alisema kwamba anampenda Yesu, akamfuata kwa mbali, alimkana mara tatu ya kwamba hamjui na habakuwa pamoja naye. Lakini Yesu wakati alipofufuka, sababu ya ushujaa na roho yenye aliona ndani ya Petro, akasema hivi, msalimie mitume wote na msalimie Petro. Salamu ya kipekee. Bwana asifiwe. Ndugu mpendwa, msalimiane pale mulipo, mseme ya kwamba shalom, mpanane ile salamu ya kwamba tunawasalimia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Pamoja na hiyo, neno la Mungu linashuhudia kwamba wampenda Mungu. Baadaye akasema jambo gani? Sababu ya ile kumpenda, wakati Yesu alifufuka aliuliza Petro mwana wa Yona, je, wanipenda? Akasema ndio nakupenda. Alimuuliza tena mara tatu, ilikuwa ya kudementir yale mara tatu ambayo yenyewe alimkana. Baadaye anamwambia kama wanipenda lisha kondoo yangu, kama unanipenda chunga kondoo yangu, kama unanipenda chunga kondoo za Mungu. Kumbe kama unapenda ndugu yako pale deja una alama nzuri ya kumpenda Mungu. Kwa Biblia kuna mambo fulani ambayo yenyewe nilitaka niseme. Amri kubwa ya Mungu ni upendo, na nitasema kuna namna tatu. Ya kwanza, kumpenda Mungu kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Wakati wanauliza sheria, wanauliza maamri, Biblia inasema ya kwamba amri ya kwanza bali uliza Wayahudi wakajadiliana kwa sababu ya maamri ambazo zenyewe walipewa na Musa. Maamri zinasema nini? Maamri zenyewe zilikuwa zaidi ya 1000 na lakini Biblia inasema ya kwamba akamuuliza, je, wanipenda? Akasema hivi ya kwamba ndiyo, ndiyo nakupenda. Kisha anamwambia hivi, kama wanipenda utalisha kondoo zangu. Jambo la pili anasema wale ambao wanao nipenda watanipenda kwa roho yao yote na kwa akili yao yote. Na Yesu naye balimuuliza kwa sababu ya maamri, aliuliza, je, mlisoma maamri? Anamwambia kama mlisoma maamri, mpende Bwana Mungu kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa mawazo yako yote ukampende. Jambo la pili, kupenda jirani yako kama vile nafsi yako. Amen. Kupenda Mungu kwa roho yako yote. Amri ya pili, penda jirani yako kama wewe mwenyewe. Ndio maana Yesu anasema kama mtu akisema ya kwamba ananipenda, asipopenda ndugu yake ni muongo. Ya tatu, kupenda maadui zenu. Yesu alisema neno zuri, SK jambo itawezekana. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu anarekomanda anasema kama unanipenda jameni, ukapende. Kwa theology kuna neno ambaye inasema hivi, mlango ya kuingia mbingu itapita kwa adui zako. Ile mlango inapitia pale kwa adui. Ndio maana Yesu anasema kwamba utapenda maadui zenu. Amen. Zaburi 120 na verse yake ya 6 inasema hivi, nimekaa siku nyingi na watu ambao wenyewe watafuti amani, mimi nimetafuta amani, wao wakitafuta vita. Oh, sasa ile kama vile nasema ya kwamba mtapenda maadui zenu, unasikia ile ni habari gani? Ndugu yangu mpendwa, kwa Biblia ni wazi inasema utapenda jirani yako, utapenda na maadui zenu. Ibi biragano mupanga ta muntu itinya, ta muntu ivuga ngo yabonyanaka. Haleluya! Ni jambo ni habari njema, habari njema inatangazwa.
Anasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo sionei haya Injili, sababu ni nguvu iletayo wokovu kwa Wayahudi kwanza na kwa Wayunani pia. Uzumva. Nimeona namna gani Yesu juu ya kupenda wanadamu, namna gani amewatafuta kuanzia wakati ameshuka kwa msalaba, anaingia Sheoli, anapasua mabarua zote za mashtaki, anashuka Hadesi, anashuka Tatarusi. Tatarusi amefanya diskuru kidogo, amekuta wale wapagani. Ariko nawe yarababurije ijambo ry'Imana, aravuga ngo namwe muri hano nimutemera muzahano. Barasuzugura, barizara. Ni ukuvuga ngo Yesu kuva yavuka myaka 4000 batreninga bashaka nindi woja kwisi, nani ambaye atashuka kwa dunia kukomboa wanadamu hakuonekana. Kisha wakati alipoonekana amefanya training ya miaka 2000 kusudi akakomboa wanadamu. Bwana asifiwe. Ni urukundo rukuvuga ngo ayambara imbaraga, kandi muri izo mbaraga kugira ngo azayihangane. None bene data muzamwihangane. Paulo anaandikia Timotheo, mutavumilia kama vile askari mwema anayevumilia, asiyejitia kwa mambo ya dunia, kusudi apate kumpendeza yaliyemwandika kuwa askari. Unaona urukundo? Jambo la pili, nataka nizungumze baraka hizi nne za kumpenda Mungu ili Mungu naye akupende. Baraka ya kwanza, maana yake ni kusema namna gani? Ukimpenda Mungu na Mungu naye atakuheshimisha kila fasi. Bwana sifiwe. Sana heshimisha Yusufu. Yusufu ambaye mwenye alihuzishwa na ndugu zake 11 kwa Waishmaeli, banenda banamuuzisha dolari 20, banenda banamubeba Misri, anauzikana, lakini chose tonante ya atukuzwe Mungu. Lakini hiyo siku kwa ajili ya kutafsiria ndoto aliitwa Yusufu, lakini ile siku mfalme alimgeuza jina. Kumbe mtu akipenda Mungu, Mungu anamgeuza jina. Alisema hataitwa tena Yusufu, maana yake nyongezo, ataitwa safe partner. Mgehebrayo. Safe partner ni kusema namna gani? Ni kusema yule anayefunua siri. Bwana asifiwe, afunuaye siri ameitwa safe partner. Ni Yusufu. Sawa, alimpenda Mungu na Mungu akamtosha kwa prison, kisha akawa mtawala. Bandugu zake walienda kumlomba chakula, akawacheka, aliwaambia, ninyi je, baba yangu iko mzima? Wakati alijitambulisha kwao, balilia, baliokopa. Biblia inasema ya kwamba chimbe yaye mwenzake shimo angukie mule, atu yeye mwenyewe atatumbukia ndani. Baraka zingine za pili, Mungu anakuongezea siku za kuishi. Amen. Tunamuona Hezekia ambaye mwenyewe alimpenda Mungu, wakati wanamletea unabii kwamba atakufa, aligeuka akakumbusha Mungu yale aliyoyafanya. Je, unakumbusha Mungu nini siku ya leo kama unampenda? Nini ambaye inaweza kumkumbusha mbele za Mungu? Lakini Hezekia amesema, Mungu, ona yale niliyoyafanya na nilivyotembea mbele zako kwa unyofu. Mungu akasema, aya, vema. Ndipo akamwambia, akatuma tena nabii akamwongezea miaka 15. Bwana asifiwe. Murindi zina umuntu wese ushaka ngo azongererwe imyaka afite kenyusi ni gukunda Imana, ni gukunda bagenzi. Haleluya, ni gukunda service. Jambo la tatu, Mungu anamshindia maadui. Daudi alimpenda Mungu sababu Mungu ya kumpenda, sababu alikuwa na mawazo mzuri, imigambi mizima anaweza nyuma y'imigambi miza, nyuma ya mpango mizuri Mungu anabariki ile mipango. Akampenda, akamshindia maadui. Maadui wangapi ambao wenyewe waliwinda Daudi lakini walishindwa. Ewe ndugu mpendwa unayenifuatilia, una maadui, hariko hariho imbaraga zibiri zindi kandi izo ni za Kristo.
Bwana sifiwe. Nukunda Imana arakwambika imbaraga, kandi izo mbaraga zizamira izindi mbaraga z'abanzi banyu bose. Jambo la ine, la tatu, jambo la ine, baraka zingine, Mungu anakupa nguvu na mamlaka na jina. Mungu anamwambia Abrahamu, hautaitwa tena Abrahamu mzazi wa jamaa moja, lakini utaitwa Ibrahimu baba wa mataifa mengi. Na mke wako ataitwa tena Sarai, mwanamke mmoja tasa, lakini ataitwa mama wa watoto wengi, yaani Sara. Bwana asifiwe. Sababu ya kumpenda Mungu anatoa mtoto anageuziwa jina. Abashaka guhindurwa amazina ni babanze bakunda Imana, bakunde na bagenzi babo, bakunde n'igihugu. Bakunde n'igihugu. Amen. Pale Mungu atawabariki. Zile ni baraka nne ambazo nimeona. Nimeona Ibrahimu, nimeona Daudi, nimeona mtu mwingine mwenyewe anasema Phineas. Alipenda Mungu sana. Akakutana kwa Israeli, banaleta kibaya, banaleta kiozo. Hiyo siku nini ambaye yenyewe balifanya wakati walikutana, batu biko banafanya bumalaya? Alikamata mkuki akaichomeka. Mungu akasema mwenyewe mbinguni, nimeona mtu anayenipendeza mwenyewe kuna wivu juu ya kazi, amenipenda na kupenda Injili. Sasa kwa sababu ya ile wivu agira ishaka. Mu kibuga bavuga ngo ishaka ry'umurimo bituma yica abantu, akabica. N'Imana ikemera ngo bakufe, nibapfe, habicanye amabica. Bwana saidie. Phineas, Yesu alisema kama mtu ananipenda, anapenda Baba, ananipenda na anapenda Baba yangu aliyenituma, Mungu wa mbinguni atamheshimu. Katika Injili ya Yohana, Mungu wa mbinguni, kama unapenda Mungu akuheshimu, Mungu anapenda kuheshimisha, utampenda Mungu na Mungu naye akupende. Jambo lingine, kama unampenda Yesu, hii neno alisema kwa Injili ya Yohana 21 na 15, anasema kama unanipenda, chunga kondoo, lisha kondoo, chunga kondoo. Ni mara tatu. Niseme decision 10 za Wayahudi ambao wenyewe walidhihirisha wanakuwa nayo. Kuna mambo ambayo yenyewe inaangalia mtu na mtu, yenyewe inaangalia Mungu, Mungu na watu. Decision 10 za Wayahudi. Kwanza, walifundisha Waisraeli, walifundisha sheria za Mungu na amri za Mungu. Wayahudi wamekuwa amahame, reka nite amahame 10 bagendera Abayuda. Ihame lya mbere ni ngombwa, ni lazima na ni sherti kwa Wayahudi wote wakati walizaliwa wafundishe watu wao sheria za Mungu na amri za Mungu. Ya pili, walifundisha kumpenda Mungu na kupenda nchi yao na maendeleo ya kwao. Kuna mtu ambaye mwenyewe hapendake maendeleo, hapendake watu waendelee mbele, lakini Wayahudi walifundisha sheria ya nchi, wanafundisha sheria ya nchi na maendeleo ya nchi, kusudi imani kamatie pale. Ya tatu, walifundisha watu kama hawako watu wa kawaida. Walipenda Wayahudi wafundishe wa ndugu zao ya kwamba habiko watu ya kawaida, habiko watu ya kuwana, habiko watu benye habata chunga sekre, habiko batu ambao wenye batakuwa ba hivi hivi, batakuwa watu wa kushika sheria. Ya nne, walifundisha kutokujichanga muvita bila lengo. Ya nne, hawakupenda bajichange katika vita ya ovyo ovyo yenye ntambara zitafite umusaruro. Hawakupenda ile. Ya tano, Walipenda kusaidiana wakati wote wa mashida, zaidi wakati ya vilio walipenda. Kuna kabila ambaye yenye sitataja jina, nikitembea kwao nafurahi sana, naona wanasaidiana kwa vilio, 5000, 5000, 10,000, 10,000. Unakutana watu wanafikisha deni yo, deni yenyewe waliingia wanailipa. Pale nasema hawa ni watoto wa Mungu, wana tabia ya kupendana. None venda hariho naweza si hata kabila zingine zikaiga mfano ile, mfano nzuri. Bwana atukuzwe. Ya sita, kuto kumwanga damu ya wenzao bila kosa. Bariko bigisha kwirinda kumena amaraso nzirakarengane. Ya saba, kuwa uaminifu kutoa cha kumi na kila michango. Balifundisha namna ya kupana moja ya kumi na michango ingine kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya maendeleo. Habakuwa wafreame. Jambo lingine la mnane, walikuwa na maombi kama na kuwa na siri zao. Ingo abantu bari bafite amasengesho bakaba bisa amabanga y'Imana. Bariko bigisha n'abana gusenga. Bwana asifiwe. Bakabafundisha kuomba na kuweka masiri za Mungu. Mu bundi buryo bariko bakomera ku masezerano. Icyo Imana yabavuzeho bagakirinda. Imana yaje kubashaka ntibabure hariya hantu. Mungu kama anakuahidi kitu anakuambia chungia pale, mimi nakujibu. Sana rudia busubuhi anakutana ulisha tamba tamba huko tena pale. Hauna tena msimamo. Biblia inasema ya kwamba aliyekwisha kulima akitazama nyuma hafai kwa utumishi na ufalme wa mbinguni hafai. Ya kenda, walikuwa na decision ya kufichikiana aibu. Balikuwa na decision. Sijui niseme decision namna gani, mpango. Walikuwa na msimamo mzuri tena wa kutokupatishana haya. Ya 10 na ya mwisho, kutokurudia nyuma mipango yao. Balikuwa na msimamo ya kutokurudia nyuma, mpango mzuri yote yenye balipanga donge waliitimiza. Hawakuipenda programu ambazo za Mungu zenye Mungu aliwapatia, baziwia katikati ya njia, bazimalize valere no. Kumpenda Mungu ili Mungu naye akupende. Bwana sifiwe. Nataka nitangaze, nimemaliza nikisema ya kwamba kumpenda Mungu ili Mungu naye akupende. Je, ndugu mpendwa, unapenda Mungu? Kama unapenda Mungu, ambie Mungu naye akupende. Nimemalizia hapa. Mungu wa mbinguni akubariki na Bwana akusaidie. Ndugu mpendwa naye nifuata, uliye mbali na uliye karibu, nimekukumbusha habari za kumpenda Mungu ili Mungu naye akupende, sababu siku moja utaulizwa, nikumbushe, kumkumbusha Mungu nini ambaye yenye umefanya kusudi Mungu naye akubariki. Kama mwenzetu Hezekia anasema ya kwamba kumbuka haya niliyoyafanya. Kwa Injili ya Luka inasema ya kwamba anastahili huyu atendewe hivi vizuri, sababu alitujengea hata sinagogi. Watu kama na wale. Injili ya Luka 17 inasema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye mwenye hastahili hamjali Mungu na hamjali wanadamu. Hana bantu watu wasiopenda Mungu na hawapendi wenzao wanadamu. Injili ya Luka inasema ya kwamba hange. Mungu atubariki. Mungu abariki neno la Mungu kwenu na kwetu. Amen. Chunga tuombe Mungu.